Wilaya yetu kusikiliza baadhi ya malalamiko, mashauri, na timu hiyo ni timu ya Samia. Ina lugha yake ama na jina lake lilikuwa imetambulishwa, lakini mfadhili mkubwa na mwezeshaji mkubwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Wamepita baadhi ya kata, wamesikiliza wananchi huko kero mbalimbali, na zipo ambazo nafikiri wameweza kuzitatua, na zile ambazo zimekuwa zaidi ya uwezo wao wataziwasilisha kwenye mamlaka husika na ziweze kupata ufumbuzi. Kauli mbiu ya siku ya leo, siku ya sheria, ambayo ni wajibu wa mahakama kwa kila mwaka kuwa na kauli mbiu, Dira ya Taifa au Tanzania ya 2020, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai. Mimi nisimamie hapo kwenye taasisi zinazosimamia haki madai. Zipo nyingi, na madai, sehemu kubwa ya maisha ya mwanadamu yapo kwenye madai. Mahakama inasikiliza mashauri ya madai na mashauri ya jinai. Mara nyingi mashauri ya jinai yanategemeana na mgogoro uliopo kati ya mtu na mtu, na hayo yanaweza yasiwepo kwa sababu wanawatu wanaweza wakaishi vizuri, wasigombane kwa namna yote ile, wasidhulumiane, wasiibiane, wasifanye chochote, wasiuane. Lakini madai siku zote yanakuwepo kwa sababu ni mwingiliano wa jamii kati ya jamii, mtu na mtu, madai hujitokeza. Sasa taasisi zinazosimamia haki madai zimetajwa hapa kwenye hotuba iliyotolewa: mabaraza ya ardhi, mabaraza ya kazi kwa wale wafanyakazi, na taasisi zingine, vyombo vya habari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi wananchi tulioko hapa tuzitumie kwa ajili ya kutatua madai yetu kwa wakati. Ndugu zangu, tukizitumia taasisi hizi vizuri, tutakuwa tumeondokana na changamoto za kuona kwamba madai yetu hayajashughulikiwa kwa wakati. Tulipo sisi huku ni vijijini, madai ya ardhi wakati mwingine yanakuwepo ni mengi. Kwa hiyo tutumie baraza la ardhi, na katika wilaya yetu baraza la ardhi tayari lishaanzishwa. Pale panapotokea mgogoro wa ardhi, tuitumie taasisi hii muhimu sana katika nchi yetu kutatua migogoro ya ardhi. Wengi wetu hapa si wafanyakazi, wengi ni wakulima na wafugaji. Migogoro ya ardhi ipo na taasisi ya kutatua migogoro hii ipo, na ipo wilayani kwetu Mbogwe, na mabaraza ya ardhi yanaanzia ngazi ya kata. Kishindwana pale mnaingia ngazi ya wilaya, kishindwana ndo labda mtaenda huko ngazi ya kitaifa, lakini katika ngazi ya wilaya baraza la ardhi lipo na mwenyekiti wake yupo. Inawezekana kwa leo hii hakuweza kufika hapa. Nimeona nilisema hili kwa uwazi kabisa kwa sababu sisi ofisini kwetu Taasisi ya Kuzuia Kupambana na Rushwa hupokea malalamiko ya ardhi, na wakati mwingine migogoro hiyo watu wanakuwa hawajui waende kuitatulia wapi wanapokuwa wameshindwana, aidha mpaka kwa mpaka, mtu mwingine ameingilia eneo au vyovyote vile. Kwa hiyo tunao baraza la ardhi katika wilaya yetu ya Mbogwe na tulitumie wananchi wetu wa wilaya yetu ya Mbogwe.